Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Kama kawaida basi Top 5 Media ni kukusanulia yale matukio exclusive yote usiyoyafahamu. Basi ni kwamba leo mchezaji wa Kitanzania anayefanya vizuri katika kikosi cha Aston Villa ambapo alitokea katika klabu ya soka ya KRC Genk, huu si mwingine ni Mbwana Ally Samatta ambaye kwa sasa leo ameweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu ya Uingereza ama ligi bora kushinda ligi zote duniani. Huu si mwingine tunamwongelea hapa ni Mbwana Ally Samatta, na ifahamike kwamba alipangwa katika kikosi cha kwanza na mwalimu wake mkuu ama mwalimu mkuu wa timu ya soka ya Aston Villa Dean Smith amemwamini Samatta na kumpa nafasi ya kucheza katika mchezo uliokuwa ukipigwa majira ya saa 12 katika uwanja wa pale Bournemouth, ama walienda kucheza na Bournemouth. Ifahamike kwamba uwanja huo wa Bournemouth unaitwa Vitality Stadium, na ifahamike kwamba Mbwana Samatta amefanikiwa kufunga goli lake ama amefanikiwa kuweka tena rekodi nyingine ya kuwa Mtanzania aliyefunga goli katika ligi kuu Uingereza, na amefunga leo goli mnamo dakika ya 72. Amefunga goli hilo vizuri tu, amefunga kwa kumalizia safi cross iliyopigwa na kumalizia kwa kichwa. Mbwana Samatta amejinyakulia sifa kemkem baada ya kuisaidia timu yake hiyo kupata hata goli moja la kufutia machozi. Na ifahamike kwamba timu ya soka ya Aston Villa baada ya kupoteza dhidi ya Bournemouth sasa inakamata nafasi ya 17 ikiwa na alama 25, huku Bournemouth wao wakiwa wamewapiku Aston Villa na kuwa nafasi ya 16 wakiwa na alama 26. Basi ifahamike kwamba Mbwana Samatta yeye ameweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu ya Uingereza, na huku huku akiweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kufunga goli katika ligi ya Uingereza baada ya kucheza katika uwanja wa Vitality Park pale na kuisaidia timu ya soka ya Aston Villa kupata angalau hata goli la kufutia machozi katika kipigo cha bao 2-1. Na Mbwana Samatta ifahamike kwamba bao lake alitia dakika ya 70 kwa kupiga kichwa safi na kikaingia wavuni. Sisi wa Tanzania tunamtakia mafanikio mema, na ifahamike kwamba mechi inayofuatia watakuwa pale Villa Park kuwakaribisha Chelsea. Tunaomba udondoshe komenti zako kuhusiana na kiwango alichokionyesha leo Mtanzania huyu Mbwana Samatta. Pia usisahau kusubscribe channel yetu bila kushare video zetu na kusema.
Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.